Karibu sana, hakikisha sasa unaungana nami moja kwa moja katika uchambuzi wa taarifa mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania. Na taarifa kubwa ni kuhusiana na Fiston Abdul Razak ambaye kwa kiasi kikubwa tayari ameshakwisha kuanza mazoezi na wenzake. Sasa Yanga ndo mchezaji ambaye wamekamilisha ama alikuwa wa mwisho kuweza kusajiliwa kupitia dirisha dogo la usajili, na ili zengwe na ili swala ambalo limetoka FIFA hili huenda likawa zito sana kwao. Tuachane na hiyo. Mara baada ya Yanga kufunga usajili wao kwa kishindo kwa kumshusha mshambuliaji hatari ambaye wanamuita mtambo wa mabao kutoka taifa la Burundi, Fiston Abdul Razak, ambaye uongozi wa klabu ya Yanga pia umesema hesabu zote zimekamilika na kilichobaki ni vita ya kuhakikisha kwamba wanautoa ubingwa msimu huu. Hiyo ndio kiu kubwa ya mashabiki pamoja na uongozi wa Yanga ambao wameona kama sehemu ya malengo yao ambao wamejiwekea katika msimu huu wa 2021 kwa maana 2020 2021 ndio msimu ambao wamejiwekea malengo ya kuweza kutoa ubingwa, na wamemuongeza mchezaji Fiston Abdul Razak kwa sababu ya ukame ambao wamekuwa nao katika eneo lao la mwisho, kwa maana ya eneo la ufungaji, ushambuliaji, wamekuwa hawana umaliziaji mzuri sana. Wamekuwa na watu wazuri sana katika eneo la nyuma kwa maana ya mabeki, lakini hawajawa na eneo zuri kwa maana eneo la mwisho kwenye kumalizia kazi nzuri inayofanywa na viungo pamoja na building up ambayo inaanza kwa central backs pamoja na mabeki wa pembeni. Fiston Abdul Razak ambaye alitua rasmi siku ya Ijumaa iliyopita akitokea nchini Burundi na kupelekwa pia moja kwa moja kujumuika ama kujiunga na kambi ya timu hiyo, na inakamilisha idadi ya wachezaji watatu ambao wamesajiliwa na Yanga katika kipindi cha usajili wa dirisha dogo, na kwa kiasi kikubwa pia kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanategemewa na kutarajiwa makubwa zaidi. Huko ni kama kuna mzigo mkubwa ambao ameubeba Fiston, kwa maana matarajio makubwa ya wanayanga yanaangukia kwa upande wake, lakini pia ziko taarifa mbalimbali. Labda kile ambacho kinatazamwa ni kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao Yanga wamewapata kwa siku za hivi karibuni. Nadhani hawajafanikiwa kumpata mshambuliaji aliyefanya vizuri kama ambavyo alifanya washambuliaji akina Amissi Tambwe, lakini pia hata Heritier Makambo. Hakujawa na watu ambao wanafanya vizuri tena kwa kipindi cha hivi karibuni, wakiwemo kina David Molinga Falcao waliokuja kufanya vizuri sana katika eneo hilo, Michael Sarpong, Yikpe Main, lakini pia hata Waziri Junior ambaye naye alitegemewa kwamba angeweza kuwa msaada katika eneo la mwisho, lakini bado hakuwa hivyo. Na mara baada ya kuona hilo, kocha Cedric Kaze akaona isiwe kesi, akaagiza Mburundi na Mrundi mwenzake aweze kushushwa, na ghafla ikawa hivyo, na akawa mwisho kabisa kuweza kushushwa katika klabu ya Yanga, na kwa kiasi kikubwa akatambulishwa, na mwisho wa siku pia akaanza training. Sasa wachezaji wengine wa Yanga ambao walisajiliwa ni Dickson Job ambaye ni miongoni mwa ma central back ambayo kwa kiasi kikubwa pia watu walizungumza sana. Unajua Yanga wana wachezaji kama wa 4 hivi, kama sio 5 katika eneo hilo kabla ya Dickson Job. Kwa hiyo anakuja kuwa mchezaji wa 5 kama sio 6 pia katika eneo hilo hilo moja. Kwa hiyo baadhi ya watu pia wakawa wanazungumza na wote wamekuwa na utimamu kwa maana akifanya vizuri katika eneo hilo. Wamzungumzia mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia Lamine Moro, wanamzungumzia mtu kama Makapu, lakini pia mzungumzia Abdul, namzungumzia Ninja, na kwa kiasi kikubwa miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri katika eneo hilo, na hivyo pia anakuja katika eneo hilo hilo ambalo na wenyewe pia wanacheza. Kwa hiyo kumekuwa na wakati mzuri sana wa mjadala mkubwa ambao unazungumzwa. Nasema mzuri kwa maana ya kwa afya ya soka la Tanzania. Watu wamekuwa wakizungumza kupitia VPL, baadhi ya wachambuzi kuhusiana na nini ambacho kimewasukuma Yanga kuweza kumchukua, ni kwa sababu labda ya umri wake ama ni kitu gani, lakini bado tunasubiri kuweza kuona ni mahesabu gani, na hii inatajwa kuwa ni sajili ama ni usajili wa kocha Cedric Kaze kwa sababu anasajiliwa kipindi ambacho yeye yupo. Lakini mwingine ambaye alisajiliwa na alishaanza kazi ni Said Ntibazonkiza almaarufu kama Saido, wengine wanapenda kumuita Antibiotic, huku Yanga pia ikiongeza nguvu kwenye benchi lake la ufundi kwa kumwajiri kocha msaidizi Nizar Alfan na kocha wa viungo raia wa Ghana Edem Moitots ambaye naye pia tayari ameshakwisha kuungana na wenzake katika benchi hilo la ufundi, wote wakionekana kuwa damu changa kwa maana ni vijana karibu wote, ukianzia kwa Cedric ambaye naye pia anaonekana kuwa kwenye umri ule ule sawa sawa tuna kina Edem pamoja na Nizar Alfan. Kwa hiyo wanakutana vijana ambao wanataka kuunganisha nguvu na kuweza kutengeneza moja ya nguvu ya ziada pia ambayo inaweza ikawapa matokeo ambayo yanatarajia. Yanga amekuwa na kauli yao moja tu kwamba wanataka kutoa ubingwa wa VPL, lakini pia kutoa kombe la FA na mara baada pia kutoa kombe la Mapinduzi. Wamekuwa na mwamko wa hali ya juu sana, spirit yao imekuwa ni kubwa juu ya kulipambania na kuona namna gani ambavyo wanaweza kufika Kwenye hichi ambacho kinatarajiwa. Je, watafanikiwa? Hilo ni swali linalobaki kwangu mimi pamoja na wewe, lakini kinachojibu ni matokeo watakayopata uwanjani na matokeo ya wapinzani wao ambao Simba wanavyo viporo vitatu, na hivyo watamalizana viporo viwili kabla ya kuelekea kwenye michuano ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika. Lakini taarifa ambazo nazo pia ni kwamba watacheza na Simba ama Simba watacheza na Yanga nadhani tarehe 20 mwezi huu, kama ratiba haitobadilishwa ama kama hakutokuwepo na kusogezwa mbele kwa ratiba ama kurejeshwa nyuma, nadhani itabaki kuwa hivyo. Tarehe 20 Februari watakipiga Simba dhidi ya Yanga ukiwa ni mchezo wa marejeano katika mzunguko wa pili wa VPL. Lakini akizungumzia mipango ya klabu hiyo katika mzunguko wa pili wa ligi, mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM, mjumbe wa kamati ya usajili Engineer Hersi Said amesema kwamba tumekamilisha kwa kiasi kikubwa mipango tuliyokuwa tunayo kabla ya kuanza msimu huu, ambako shabaha yetu ni kubwa ilikuwa ni ipo katika maeneo matatu ya utawala bora, idara ya ufundi iliyo bora ambayo ni thabiti pia, na wachezaji wa kiwango cha juu ambacho tayari na wao tumeshakwisha kuweza kukamilisha. Nasema kazi hiyo tumeikamilisha kupitia kwa usajili bora wa wachezaji na kuajiri makocha wenye viwango vya wakati huu. Tumebaki na lengo moja tu la kuhakikisha kwamba tunaibuka na ubingwa msimu huu, ambao ndio lengo lao kubwa ambalo kila mmoja ukizungumza na kocha Cedric Kaze lengo lake utamsikia wanazungumza hicho hicho, ukizungumza na Mshindo Msola, ukizungumza na Mwakalebela, viongozi wote, ukizungumza na Anton Nugas, wote wanaongezea ama wanaongezea kauli yao ama kuweza kuongezea maneno kwenye kauli yao kwamba wanataraji kuweza kutoa ubingwa wa VPL kwa msimu huu wa 2021, wakitarajia kuweza kufanya hivyo, na hicho ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani vimewekwa katika kipaumbele chao, na hata kama ni malengo yaliyoandikwa basi kocha anafahamu fika kabisa lengo kubwa la Yanga ni kuweza kutoa ubingwa wa VPL mara baada ya kukaa miaka mitatu kwenye ukame bila ya kombe lolote, na wanafanikiwa kombe lao la kwanza kulitoa kombe la Mapinduzi ambalo lilipigwa kule Zanzibar katika uwanja wa Amani mbele ya Simba katika mchezo wa fainali, na mwisho wa siku pia kuweza kushuhudia moja kati ya kandanda safi kabisa ambalo lilipigwa kwa pande zote mbili, dakika 90 zakamilika kwa 0-0, yani suluhu, na mwisho wa siku pia wanakutana kwenye mikwaju ama changamoto ya mikwaju ya penalty, wanafanikiwa kushinda kwa mikwaju 4-3 dhidi ya wekundu hao wa Msimbazi Simba, na mwisho wa siku pia wanaibuka kuwa mabingwa, na hivyo spirit hiyo waliotoka kwenye mashindano hayo wanayo, na matamanio yao makubwa ni kuweza kuona namna gani ambavyo inawezekana kutengeneza way forward kwenda kunyakua ubingwa wa VPL. Najua na wenyewe wanajua pia kwamba sio jambo rahisi kuweza kunyakua ubingwa wa VPL, lakini wanaeleza kwamba kwa ajili ya mapambano, na mpaka sasa ndo club pekee kwenye VPL ambaye haijafungwa, kwa maana ya ni unbeaten, kwa maana kwenye ligi kuu hawajafungwa na timu iwayo yoyote. Wametoa sare kadhaa pamoja na kushinda, lakini hawajafanikiwa ama hamna timu iliyofanikiwa kuweza kupata matokeo mbele yao. Mchezo unaofuata katika mzunguko wa pili, pale ambako ratiba inarejea tarehe 13, watakutana dhidi yao na Mbeya City. Watasafiri kwenda kuifuata mkoani Mbeya, na mara baada hapo ratiba zingine zingali zitakuwa zikiendelea, lakini hiyo ndio ratiba ya awali ambayo mimi binafsi ninayo na imeshakwisha kunifikia, na wapo kwenye maandalizi thabiti, ukiachana na ile Wananchi Media Day ambayo imeshakwisha kupita, lakini maandalizi yanaendelea na kuona kwa namna gani ambavyo wanaweza kusafiri kwenda kupambana kuzitafuta na kuzisakama alama tatu mbele ya Mbeya City. Simba watakuwa wanapiga viporo vyao viwili tarehe 3, kwa maana ya nazungumzia tarehe 4 kwa maana ya Februari, nazungumzia kesho kwa maana ya Alhamis, lakini pia watakuwa na mchezo dhidi ya Azam kwa maana ya tarehe 7 Februari. Hiyo ndo ratiba tu kwa uchache ambayo naweza nikakujuza na imeendelea kubaki hivyo. Mimi naitwa Kevin Novat. Hii ni Voice Kitaa TV.